Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, qala almuallif rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wa idha ra'aita ar-rajula, na pindi utakapomuona mtu mujtahidan, mwenye kujitahidi, fil ibadati, katika ibada, mutakashifan, mwenye zuhudu kubwa, mwenye kuipa nyongo sana dunia, akajiweka mbali na mambo yenye ladha na neema mbalimbali, muhtariqan bil ibada, mwenye kushikamana na ibada za usiku na mchana, sahiba hawa, lakini huyo huyo ni mtu wa matamanio, mtu wa bid'a. Fala tajlis ma'ahu, wala usikae pamoja naye, wala tasma' kalamahu, na wala usisikilize maneno yake, wala tamshi ma'ahu fi tariqin, na wala usitembee pamoja naye njiani. Fa inni la amanu, hakika mimi sipatwi na amani, mimi siamini, antastahliya tariqahu fatahlaka ma'ahu, ya kwamba hautofuata njia yake na ukaangamia pamoja naye. Ta'liq ya Sheikh Fauzan hafidhahullah, qawluhu wa idha ra'aita ar-rajula mujtahidan fil ibada mutaqashifan muhtariqan bil ibadati sahiba hawa fala tajlis ma'ahu wala tasma' kalamahu fala taghtarra bikauni almubtadi'i, wala usighururike, usidanganyike kwa kuwa kwake mtu wa bid'a, yudhihiru at-tanassuka wal ibada, anadhihirisha ibada nyingi za usiku na mchana, wazuhda wattaqashufa, na zuhudi na kuipa nyongo dunia, wa yusalli billayl, na anasali sala za usiku. Famadama indahu hawa wa bid'atun, maadamu kwake yeye kuna matamanio ya nafsi na kuna bid'a. Famadama indahu hawa, maadamu yeye ana matamanio, wa bid'atun, na ana bid'a, fala tatasahal fihi, wala usipuuzie, usimpuuzie. Wabtaid anhu, na ujitenge na mtu huyo, ghayat alibtiadi, ukomo kujitenga, kwa maana uwe mbali kabisa. Fakama qala ba'dhu salafi, na kama walivyosema baadhi ya salaf, iktisadu fi sunnatin khairun, kuyafanya matendo madogo katika sunna ni kheri, min ijtihadi fi bid'atin, kuliko kujitahidi katika bid'a. Iktisadu fi sunnatin khairun, kuyafanya matendo machache katika sunna, jambo hilo ni kheri, min ijtihadin fi bid'atin, kuliko kujitahidi katika bid'a. Ni afadhali ufanye matendo machache ambayo kwamba yamesimama katika kitabu na sunna kuliko yule ambaye anafanya ibada nyingi, anakesha siku na mchana, analia, lakini ibada ambayo anaoifanya ni ibada ya kibid'a, hakuna kheri kwake. Qauluhu, kauli yake, wala tamshi ma'ahu fi tariqin, wala usitembee pamoja naye njiani. Hadha atfun, hiki ni kiunganishi, ala ma sabaqa min at-tahdhiri, juu ya mahadharisho yaliyotangulia, min musahabati almubtadi'ati wa mujalasatihim, kutokana na kusuhubiana na watu wa bid'a na kukaa nao pamoja. Warasulu hadhara min hadha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amehadharisha jambo hili, amehadharisha kutokana na hili, yani bid'a. Iyakum wa muhdathati al-umuri, jihadharini na mambo yenye kuzuliwa. Iyakum, hadha tahdhirun.
Hili ni tahadhari, hili ni hadharisho. Iyakum, aliposema Mtume iyakum, hadha tahdhirun, hili ni hadharisho. Waqala, na akasema sharrul umuri muhdathatuha, ubaya wa mambo yote ni yale yenye kuzuliwa katika dini. Shari ya mambo yote ni yale yenye kuzuliwa katika dini. Hii inaonyesha kwamba mambo mengi ni shari, lakini bid'a ni shari zaidi kuliko mambo mengine. Falbid'atu sharrun min almasiyati, bas bid'a ni shari kuliko maasi. Walmubtadi'u sharrun min al'asi, na mtu wa bid'a yeye ana shari zaidi kuliko mtu ambaye anafanya maasi. Walmubtadi'u sharrun min al'asi, na mtu wa bid'a yeye ana shari zaidi kuliko mtu mwenye kufanya maasi. Fayajibu an yutanabbaha lihadha al-amr, ni wajibu watu wawe na tambihi kwa jambo hili. Wala tamshi ma'ahu fi tariqin li'annahu yu'athiru fik, hakika yeye atakuathiri. Wayudkhilu alayka albid'a, na ataingiza kwako bid'a. La siyama, na hasa hasa, wa anta tuhsinu dhanna bih, wewe unamdhania dhana nzuri kwamba yeye ni mtu wa haki, anachokifanya ni kitu cha haki. Jambo hilo itakuwa ni sababu ya wewe kuambukizwa bid'a yake. Kwa hiyo usitembee naye. Wa anta tuhsinu dhanna bih, na wewe unamdhania dhana nzuri. Lima yadhharu minhu, kutokana na kile ambacho kinadhihiri, kinakuwa wazi, kinaonekana kwake yeye. Min alibadati, kutokana na ibada. Watakashufi wazuhudi, na kuipa sana nyongo dunia na zuhdu. Fatasri alaika bid'atuhu, atakuambukiza bid'a yake. Watakuambukiza nini? Bid'a yake. Fahuwa khatirun jidda, na hili ni jambo hatari sana. Kama mathala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam, aljalisa salih bibai'i almiski, mtu mwenye kukaa, mtu mwema, aljalisa salih, yule mwema mwenye kukaa na muuza miski. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano wa yule mwema anayekaa na muuza miski. Fa imma an yu'tiyaka min miskihi, imma akupe kutokana na miski yake. Wa imma an tashtariya minhu, na imma akuuzie miski yake. Wa imma an tajida minhu raihatan tayyibatan, na imma upate kutoka kwake yeye harufu nzuri. Madum tajalisan indahu, iwapo tu utaendelea kudumu kukaa kwake yeye. In lam tahsul minhu ala shay'in, ikiwa haujapata kwake yeye kitu chochote, la bilhibati, sio kwa kupewa zawadi, wala bilbai'i, wala kwa kukuuzia. Fa innaka tajidu raihata almiski, hakika wewe utapata harufu ya miski. Wa anta jalisun indahu, na hali ya kuwa wewe umekaa kwake yeye. Amma jalisu sui, ama mwenye kukaa na muovu, Fahuwa kanafikhi lkiri, basi yeye mfano wake ni kama yule ambaye amekaa na mpuliza vyuma, mpuliza moto katika wale ambao watengeneza vyuma na nini, visu, nafikh lkiri anaitwa. Imma an yuhriqa thiyabaka, imma aziunguze nguo zako, wa imma an tajida minhu raihatan khabithatan, na imma upate kutokana na yeye harufu mbaya. Wa hadha yantabiqu ala jamaati tablighi, na sifa hizi zinaambatana na jamaatu tablighi. Turudie hapo nyuma ili ujikumbushe kwamba sifa zilizotajwa ni zipi. Sheikh Al-Barbahari rahimahullah amesema, idha raaita ar-rajula mujtahidan, kimuona mtu anajitahidi sana, fil ibadati, katika ibada, mutakashifan, mwenye kuipa zuhudu dunia, muhtariqan bil ibada, mwenye kushikamana na ibada usiku na mchana, sahiba hawa, alafu huyo huyo ni mtu wa bid'a. Anasema sifa hizi zote za kujitahidi sana kwenye ibada, kuipa nyongo sana dunia, kujitahidi sana katika kufanya ibada usiku na mchana, sifa hii inaambatana na jamaati tablighi alladhina qad ightarra bihim kathirun, matablighi ambao watu wengi wamedanganyika, minan nas, kutokana na watu, alladhina qad ightarra bihim kathirun minan nas, matablighi ambao watu wengi wamedanganyika na wao, alyawma, wa leo hii au zama hizi, nadharan lima yadhharu minhum, kwa kuyaangalia yale ambayo yanadhihiri kwao, min at-ta'abbudi, kutokana na ufanyaji sana wa ibada, watatwibi al-usati, na kuwatubisha wenye kufanya maasi, kama yaqulun, kama wanavyosema, wa shiddati taathirihim fi man yashabuhum, na kuathirika kwao kukubwa wale ambao wanasuhubiana na matablighi. Matablighi wakiondoka na mtu miezi miwili, miezi minne, miezi mitano, miezi mingapi, akirudi huko tablighi anakuwa mpole, mwenyewe haongei ongei, ndio anaonekana kwamba tayari ana imani, imani ya mapovu hiyo, imani ya kijahili. Kwa hiyo watu wanadanganyika sana kwamba hawa watu wanafanya ibada, hawa watu wanawatoa watu katika maasi, hawa watu wanaoambatana nao wanakuwa wana athari nzuri. Hili limewadanganya watu wengi sana. Lakini hao matablighi yukhrijuna al-usata min al-ma'siyati ila al-bid'a. Kumbukeni kwamba wanawatoa watu wenye kumuasi Allah kutoka katika maasi yao na kuwaingiza kwenye bid'a, kama walivyofanya kwa nani? Mzee Yusuf alikuwa mpiga taarabu, akatoka kwenye taarabu akaingia kwenye utablighi, akatoka siku 40, na wenyewe anasema kwamba mzee Yusuf sasa hivi ni shekhi, mashallah, kilemba na nini. Ha, wal bid'atu sharrun min al-ma'siyah, na bid'a ni shari kuliko maasi. Afadhali angeendelea kupiga taarabu kuliko kufanya hili ambalo amelifanya, kuungana na jamaatu tabligh. Naam, hakuna alichofanya. Walasi min ahli sunnati khairun, na mwenye kufanya maasi katika ahli sunna, mtu huyu ni bora min alabidi min ahli albid'i, kuliko anayefanya ibada katika watu wa bid'a. Falyutanabbah lidhalik, mtu azinduke kwa hilo. Wama qultu hadha karahiyatan lilkhairi alladhi ma'ahum, na sikuyasema haya kwa sababu ya kuchukia kheri ambayo wako nayo matablighi, in kana fihim khairun, ikiwa wao wana kheri kweli, matablighi wana kheri. Anasema Sheikh Fauzani, sisemi haya kwa kuchukia kheri zile ambazo wako nazo, ikiwa wanazo, kwa maana hawana.
Wa innama qultuhu karahiyatan lilbid'ati, hakika si vinginevyo nimeyasema haya kwa sababu ya kuichukia bid'a. Fa innal bid'ata tadhhabu bil khair, hakika bid'a inaondosha mambo ya kheri. Wal bid'u allati inda jama'ati tablighi, na bid'a ambayo wanayo jamaatu tablighi, qad dhakaraha, wamezitaja bid'a hizo, man sahibahum, wale ambao wameambatana na kusuhubiana nao hao watu wa tabligh. Thumma taba min musahabatihim, kisha mtu akatubu akawa asuhubiani nao tena. Baada ya kutubu anaeleza mwenyewe. Wa ulifat kutubun kathiratun, na vimetungwa vitabu vingi, fi tahdhiri minhum, kwa ajili ya kuhadharisha kutokana na watu wa tabligh na da'wa yao, wa bayani bid'ihim, na kubainisha bid'a yao. Wa kaunu Sheikh Muhammad ibn Ibrahima, na kuwa kwake Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rakhasa li ba'dihim, aliwaruhusu baadhi ya matabligh fi da'wati, waendelee kufanya da'wa fil mamlakati, katika mamlaka ya Saudia, fi awali al-amri, mwanzo wa kudhihiri jambo lao, li'annahu lam yatabayyan lahu amruhu, yeye ilikuwa jambo lao halijambainikia. Waqad radda alayhim raddan baligha lamma tabayyana lahu amruhum, hakika aliwaradi juu yao radi iliyokuwa nzuri zama ilipombainikia yeye jambo lao, zama jambo lao lilipokuwa limembainikia kwamba hawa ni watu wa bid'a, watu ambao wamepinda. Kama fi majmu' fatawahu, kama ilivyoelezwa katika majmuu ya fatawa yake. Na Muhammad ibn Ibrahim jina lake kamili ni Sheikh Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdul Latif ibn Abdurrahman ibn Hasan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu alikuwa ni rais wa fatwa Saudia hapo mwanzo. Baba yake alikuwa ni Qadhi Sheikh Ibrahim Al Sheikh. Alizaliwa mwaka 1893 na alikufa mwaka 1969 miladi. Na anaendelea, waqad ishtarata alayhim ad-da'wa, aliwapa sharti juu yao kwamba wafanye da'wa, wawaite watu ila tauhid, katika tauhid, wawaite watu katika tauhid. Falam yafu bihadha sharti, hawakuweza kuitekeleza sharti hii. Aliwapa sharti kwamba fanyeni da'wa kwa kuwalingania watu tauhid, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma was-sifat. Matablighi wao tauhidi gani wanawalingania watu? Katika tauhid ar-rububiyya tu. Kawaambia mkitaka muendelee kufanya da'wa, waiteni watu katika tauhid. Alipowapa sharti hii, falam yafu bihadha shart, hawakuweza kuitekeleza sharti hii. Waliposhindwa akawaambia ondokeni, marufuku kufanya da'wa hii. Kwa hiyo mtu akakuletea fatawa za ulama au akasema Muhammad ibn Ibrahim aliruhusu da'wa hii ifanyike ndani ya Saudia, ingekuwa ni da'wa ambayo imepinda, angeruhusu Muhammad Ibrahim al Sheikh ifanyike. Jawabu kwamba aliruhusu kabla ya kubainikiwa. Baada ya kubainikiwa alifanya nini? Alikataza da'wa hii. Pia wana shubha nyingine kwamba Ibn Baz karuhusu na kawasifu matablighi. Kadhalika kaunu Sheikh Ibn Baz rahimahullah Athna alaihim, kwamba aliwasifu matabligh fi awali al-amri, mwanzo wa jambo lao, liannahu lam yatabayyan lahu amruhum, hakika yeye lilikuwa jambo lao halijambainikia. Falamma tabayyana lahu amruhum tarajaa an dhalik, zama jambo lao lilipokuwa limembainikia kwamba hawa ni watu wa bid'a wamepinda. Waqala, na akasema, la yakhruju ma'ahum, haruhusiwi mtu kutoka pamoja na tabligh illa man yuridu an yad'uwahum, isipokuwa yule ambaye anayetaka kuwalingania hao matablighi na kuwaita ila alhaqi, katika dini ya haq, waingie katika da'watu salafia na manhaji salaf wa tauhid, na akawalinganie tauhid. Yule ambaye anataka kuwaita wao katika haq na tauhid ataruhusiwa kutoka nao. Wayunkira ma hum alayhi min almukhalafa, na apinge mikhalafa waliokuwa nayo. Akitoka kwa lengo hili, Sheikh Ibn Baz rahimahullah asema huyu anaruhusiwa kutoka pamoja nao. Hakadha kala rahimahullahu ta'ala, hivi ndivyo alivyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Kwa hiyo mtu akileta fatawa za Sheikh Ibn Baz zinazoonyesha kwamba mwanzoni Sheikh Ibn Baz alikuwa anawatakasa na kuwasifu matabligh, da'wa yao iko sawasawa, watu wanaruhusiwa kutoka pamoja nao, tunaangalia fatwa ambazo zimekuja mwishoni. Moja ya fatawa hizo ni hii, alisema haruhusiwi mtu kutoka na wao ila akikusudia kuwalingania, sio kwamba yeye alinganiwe na wao, awaite kwenye tauhidi ya kweli na apinge bidaati walizokuwa nazo. Kinyume na hivi haruhusiwi kutoka pamoja nao. Maa anna sahiba albid'a, pamoja kwamba mtu wa bid'a la yakbalu da'wa, haikubali nini? Da'wa. Yani Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kasema mtu atoke kwa lengo la kuwaita hawa watoke kwenye bid'a waingie kwenye nini? Kwenye haki. Pamoja kwamba mtu wa bid'a haikubali da'wa. Wakadha sahibu almanhaji, vile vile mtu mwenye manhaji fulani, njia fulani, la yataraja'u an manhajihi, hawezi kuiacha manhaji yake, alladhi bayaa alayhi shuyukhahu, manhaji ambayo amewapa bai'a juu yake mashekhe wake. Matablighi hawa ni masufi, mnafahamu eh? Matablighi hawa ni masufi, na da'wa hii ameiasisi Muhammad Ilyas, na Muhammad huyu Ilyas jina lake kamili anaitwa Muhammad ibn Ilyas ibn Muhammad ibn Ismail Al-Kandahalawi Ad-Duyubandi, Hanafiyul madhhab, madhhabu yake ni Hanafi, madhhabu yake ni Muhanafi, lakini pia ni Maturudi, akida yake ni akida ya Maturudia, akida ya watu waliopinda huko. Sufiyu tariqa, ana tarika ya kisufi. Akhadha tariqatu sufia ala yadi sheikh, alichukua tarika ya kisufi kwa Sheikh Rashid Ahmad Al-Kunkuhiyu. Alinyweshwa bwana huyu, anaitwa ijaza, anaitwa ijaza, akanyweshwa maji yale ijaza wanakunywa wakienda kule Maka. Zamani ilikuwa mashekhe wa kisufi wanachukua ile maji ya Zamzam, yanakuja huko yakiwekwa sukari. Baada ya kuwekwa sukari, wanaingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani, milango inafungwa, kisha panaulizwa, je, humu ndani kuna mtu yeyote asiyekuwa sufi? Wakisema hamna, panasema la ilaha illa Allah mara kadhaa. Baada ya hapo wananyweshwa yale maji ya Zamzam. Kisha nyweshwa yale maji na shekhe, wewe ndo tayari unakuwa ni mwanamuridi wa yule shekhe. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwanatarika ya kisufi na shekhe wake ni Ahmad, ni Rashid Ahmad Al-Kunkuhi. Na alivyokufa huyo Ahmad Al-Kunkuhi, akaifufua baada ya kufa kwake Sheikh mwingine anaitwa Rashid ibn Ali ambaye anaitwa Ahmad As-Saha Nafuri alladhi ajazahu fi mubayati ghairihi, yeye akatoa ijaza kwamba inafaa kumpa bai'a mwingine ala nahji as-sufi al-ma'ruf, kwa njia ile ile ya kisufi. Na huyu Muhammad Ilyas kama wanavyoeleza ulama, alikuwa anakaa pembezoni mwa kaburi la shekhe wake ambaye anaitwa Nuru Muhammad Albadayuni, akikaa katika kaburi hili na kaburi lingine kila siku ya Jumamosi, kaburi la Shekhe Nuru Muhammad Albadayuni. Kadhalika alikuwa anakaa katika kaburi lingine la shekhe ambaye alikuwa anaambatana na tariqatul Jastiya katika kaburi la Al-Quddus Al-Kunkuhi, ambaye yeye alikuwa anaamini kwamba Allah tabaraka wa taala yupo katika kila kitu unachokiona mbele yako. Yaani ukiona mti huyo ni Allah, ni dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona mbwa hata kama ameoza, anakwambia usimguse huyo mbwa, huyo ni Allah tabaraka wa taala. Naam. Na huu ni ukafiri. Kirejea haya katika Haqiqatu Da'wa ila Allah li Sheikh Saadi Al-Hussein, sahifa ya 75. Kadhalika kitabu Jamaatu Tabligh cha Dr. Sayyid Talib Ar-Rahman ukurasa 19 mpaka 21. Kwa hiyo akawa anakaa pale kaburini anajifunika nguo kila Jumamosi, akijifunika nguo ima ni kitenge au kanga au chochote kile, alafu anasema Allahu hadhiri, yani Allah nihudhurie, Allah nihudhurie, kwa maana amletee wahai. Allahu nadhiri, Allah nitizame mimi kwa jicho la huruma. Naelewa ya jamaa? Anakaa wapi? Makaburini. Na huyu mtu amepinda kweli kweli. Sasa ikiwa huyo mwanzilishi wa da'wa hii amepinda kiasi hichi, ni sufi, hawa ambao wanafuata itakuwaje? Na huyu Muhammad Ilyas yeye alikuwa ni jahil, ni mtu ambaye hana ilmu kabisa, bali ni mtu ambaye alikuwa qawiyul hamas lid'wa, alikuwa na hamasa kubwa sana ya kuwalingania watu ila dini lislami. Alikuwa na hamasa kubwa sana ya kuwaita watu katika dini ya Uislamu, bali alikuwa anawahamasisha washikamane na dini ya usufi na kushikamana na tasawuf na ile tariqa kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Jamaatu Tabligh sahifa ya 7 mpaka ya 8. Kadhalika haya yamebainishwa vizuri sana kwenye kitabu kimoja ambacho kinaitwa Aljawabu Albaligh an as'ila tataallaqu bi jamaati at-tabligh. Mwenye kutaka ataweza kurejea huko. Kwa tablighi hao wamepinda na dawa yao imepinda, na wao ni masufi, watu wa makaburi, washirikina, watu ambao hawana ilmu, na hawa wana makosa mengi sana. Tutakuja kubainisha wakati mwingine. Hii ni jumla ambayo imeingiliana tu. Naam. Qawluhu fa inni la amanu an tastahliya tariqahu fatahlaka ma'ahu, hadhihi hiya an-natijatu, hii ndio tija, haya ndio matokeo. Idha mashaita ma'ahu, utakapokuwa unatembea pamoja na mtu wa bid'a, wajalastahu, na ukakaa naye, waraqat laka haluhu, na ikakupendeza hali yake, fa innahu, hakika yeye, tasri alaika bid'atuhu, atakuambukiza bid'a yake, fatastasighuha, utaipenda bid'a yake, fatahlaka ma'ahu, utaangamia pamoja naye, watakunu mubtadi'an, na utakuwa mtu wa bid'a. Falkhataru shadidun, basi khatari ni kubwa sana, min almubtadi'ati, kwa watu wa bid'a, khatari kubwa sana kutokana na watu wa bid'a. Wama aktharuhum fi hadha zaman, na wingi ulioje wa watu wa bid'a katika zama hizi. Lakin yajibu an na'rifa mahiyata albid'a, lakin ni wajibu tujue Uhakika wa ile bid'a. Mwanafunzi anatakiwa ajue uhakika wa bid'a, mahiyat albid'a, yani uhakika wa bid'a. Lianna ba'd an-nas, kwa sababu baadhi ya watu, kullu shay'in, kila kitu, indahu, kwake yeye, bid'atun. Anasema nini? Kila kitu kwake yeye ni bid'a. Albid'atu laha dawabitu, bid'a ina dawabit. Fa idha tahaqqaqa, pindi utakapopatikana uhakika, anna hadha alladhi huwa alayhi, hakika jambo hili ambalo yeye yupo juu yake, bid'atun, kuwa ni bid'a kwa dalili hii na maelezo haya na kauli ya mwanachuoni hii huyu kwa kidhibiti hichi, fala tajlis ma'ahu, usikae pamoja naye, wala tusahibuhu, na wala usisuhubiane naye. Wallahu a'lam.